Watu wanaokuumiza, watu wanaokudidimiza, watu wanaokuwazia mabaya, watu wanaotamani uumwe, watu wanaotamani ufe, watu wanaotamani biashara zako zisifanikiwe, watu wanaotamani usiolewe, watu wanaotamani usioe. Wengine ni marafiki zako, unawaita kabisa marafiki, na wakati mwingine unawaita kuwanong'oneza siri za ndani ambazo huwezi kumwambia mtu mwingine yote. Unasema hii nitamwambia rafiki yangu. Mtu asikudanganye. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Marafiki wabaya huharibu maisha ya mtu. Marafiki wabaya ni sumu mbaya kwa maisha yako.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sumu ya marafiki wabaya. Sumu ya marafiki wabaya. Marafiki wabaya wana sumu. Marafiki wabaya ni watu wabaya, kwa sababu ni watu ambao uko nao beneti, lakini wanakumwagia sumu ya kukuangamiza. Wakati wewe unamlika macho yako kwa maadui walioko mbali, lakini kumbe watu wanaokuumiza, watu wanaokudidimiza, watu wanaokuwazia mabaya, watu wanaotamani uumwe, watu wanaotamani ufe, watu wanaotamani biashara zako zisifanikiwe, watu wanaotamani usiolewe, watu wanaotamani usioe, wengine ni marafiki zako, unawaita kabisa marafiki, na wakati mwingine unawaita kuwanong'oneza siri za ndani ambazo huwezi kumwambia mtu mwingine yote. Unasema hii nitamwambia rafiki yangu, lakini bahati mbaya ule rafiki ambaye unamwamini na kumweleza hiyo siri yako, badala ya sasa kuichukua na kukusaidia, anaichukua kama weakness kwa ajili ya kukubamiza na kukumaliza. Sumu ya marafiki wabaya. Andiko la msingi ambalo nitalisoma ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza 15:33. Maandiko yanasema msidanganyike. Mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye, mtu asikudanganye. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Usidanganyike. Mtu asikudanganye. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Marafiki wabaya huharibu maisha ya mtu. Marafiki wabaya ni sumu mbaya kwa maisha yako. Kuna mambo machache nataka uandike kwa wale wanaoandika. Jambo la kwanza, marafiki wabaya huharibu maono ya mtu. Ukiwa na marafiki wabaya watayaharibu maono yako, hata kama yalikuwa mazuri. Kwa hiyo make sure katika maono yako, yawe ni ya biashara, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya uchumi, yawe ni ya huduma, yawe ni nini, nani waliokuzunguka? Kagua watu waliokuzunguka, kwa sababu marafiki wabaya wana sehemu kubwa sana ya kuharibu maono yako na kuyaua. Jambo la pili, marafiki wabaya hufyonza nguvu za Mungu kutoka katika maisha ya mtu wa Mungu. Marafiki wabaya hufyonza nguvu za Mungu kutoka katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kama umezungukwa na marafiki wabaya, kaa macho, kaa chonjo, kwa sababu moja ya sumu ya marafiki wabaya, wanafyonza nguvu za Mungu kutoka katika maisha ya mtu na kumfanya mtu aliyekuwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikaisha, uwepo wa Mungu ukaisha, kwa sababu amezungukwa na marafiki wabaya. Ukisoma katika Waamuzi ile sura ya 16, utakutana na habari za Samsoni.
na Delila. Delila alikuwa ni rafiki wa karibu, a very close friend, ambaye Samsoni aliamini kabisa ya kwamba amepata rafiki mzuri, rafiki ambaye atamjenga, rafiki ambaye atamwendeleza, rafiki ambaye atamsaidia kutimiza ndoto zake. Lakini Delila alikuwa ni rafiki mbaya ambaye shetani alimtumia kufyonza nguvu za Mungu ambazo Mungu mwenyewe alikuwa ameziwekeza kwa Samsoni. Delila kama rafiki mwenye sumu mbaya akafyonza nguvu zote za Mungu, nguvu zote za Mungu, akamwacha Samsoni akiwa kopo, akiwa debe tupu. Mpaka dakika ya mwisho anajaribu kumshtua, wakati huo ameshahakikisha kwamba huyu jamaa hana kitu. Anamshtua Samsoni, Wafilisti wakujia. Biblia inasema Samsoni akasema, nitaamka, nitakwenda kama siku nyingine. Yaani nitakimbia nipambane na hao jamaa kama siku nyingine. Lakini maandiko yanamalizia kwa kusema, lakini hakujua ya kwamba Bwana ameshamwacha. Kwa Samsoni alikurupuka, akakimbia atake kufanya kama alivyozoea kufanya, lakini hakujua ya kwamba tayari ameshakuwa kopo tupu. Rafiki wake wa karibu amefyonza nguvu za Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo wewe una marafiki gani? Marafiki wanaokuzunguka ni marafiki gani? Ni marafiki wanaokuchangia kuiongeza nguvu ya Mungu katika maisha yako, au ni marafiki wanaochangia kuiondoa nguvu ya Mungu katika maisha yako ili uweze kubaki kuwa debe kopo tupu? Tatu, marafiki wabaya huharibu ndoa ya mtu. Marafiki wabaya wanaweza wakaharibu ndoa yako. Wewe ndio uliyeolewa naye, lakini marafiki wabaya watakwambia, ai, ndio shemeji gani huyo? Shemeji kwenu, kwangu mimi mume wangu. Mtu gani huyo? Angalia pua yake. Yaani kweli shoga kwa kubali kabisa kuolewa naye. Ndio angalia masikio kama dishi jamani, hata kama ni mume kweli mkukosa, lakini sasa yule. Marafiki wabaya, na wewe ulishakula kiapo kwamba nitampenda katika raha, katika uzima, katika shida, katika nini. Leo anakuja mtu anakuambia tu kuhusu masikio, alafu kumbuka kwamba wewe ulikuwa uyaoni, baada ya kuambiwa ndio unarudi nyumbani unamchunguza. Na kweli ukirudi sasa, kwa sababu umekuja na intention ya kuangalia masikio, lazima uyaone. Unamwangalia sasa, mwangalia, hebu geuka hivi. Anageuka, kwani kuna nini? Kumbe yale maneno ya shoga kweli. Alafu unamuuliza, sasa nani my dear? Na neno. Mimi. Sasa nani mlango ulianzaje kuwa na masikio makubwa hivyo jamani sasa? Ndio tumeoana, ndio sasa hivi ndio tuna mtoto. Lakini sasa mimi nikiangalia masikio jamani. Mimi mpaka sasa hivi yani nasikia ile hali niliyokuwa naisikia mwanzo siisikii tena. Hao wote ni marafiki wabaya. Wanakuja kukuambia mume wako hafai, mke wako hafai, kumbe wanamtaka. Wanamtaka avunje huku ili aunge huku. Lazima ujiangalie umezungukwa na watu wa aina gani. Marafiki, hapa leo nazungumzia sumu ya marafiki wabaya. Hawa marafiki wabaya wanaweza wakaharibu ndoa yako. Kwa hiyo sio kila neno linalosemwa na rafiki yako ni lazima ulifanyie kazi. Kuna maneno mengine yanasemwa yakiwa na lengo nyuma yake. Lazima you must be matured enough to know, is this the right thing or is this the wrong thing? Mtu anaweza akazungumza neno akiwa na lengo la kuharibu. Lazima uwe na ukomavu wa kupima, ingawa neno hili hili limetoka kwa rafiki yangu, lakini je, ni neno ambalo Ni sahihi? Ni kweli anachokizungumza mdomoni ndicho kilicho moyoni? Au mdomoni anaongea kitu kingine na moyoni kunaongea kitu kingine? Jambo la tano, la nne, marafiki wabaya humrudisha nyuma mtu kimaendeleo. Marafiki wabaya watakurudisha nyuma kimaendeleo. Marafiki wabaya hawapendi uendelee. Watakuchekea, mtakula pamoja, lakini kumbe nia yao wanataka mbaki wote hapo hapo. Hawataki kuona unapiga hatua. Hawataki kuona unaendelea. Siku moja niwaitoa mfano hapa kanisani kwangu. Mimi gari langu la kwanza kabisa Mungu alinibariki. Wakati huo ukipata gari ni muujiza mkubwa sana, tofauti na sasa hivi ambavyo magari yamejaa barabarani. Wakati huo ukienda mahali ukipaki gari inaonekana kabisa kwamba kuna mtu hapa amepaki gari. Sasa mimi nilipata gari kipindi hicho ambacho ukipata gari ni moja ya muujiza mkubwa. Kwa hiyo nikawakusanya marafiki zangu, tukaenda pale kwenye hoteli ya Landmark Ubungo. Nikaandaa sherehe ya nyama choma na vinywaji na nini, tukae kama marafiki tumshukuru Mungu. Nikawaita marafiki zangu waungane na mimi katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya gari ambayo nimeipata. Na ilikuwa ni gari nzuri kubwa, Toyota Double Cabin Hilux. Kwa wakati huo kulikuwa, yani ukiona watu wafanyakazi wengi wa serikali, maofisa wengi wakinunua gari walikuwa wananunua Mark II. Ndio zilikuwa gari ambazo ziko kwenye chati, Mark II, baluni hizi hizo. Sasa ukiona mtu kama mimi ambaye sikuwa kwenye kiwango kikubwa cha fedha nimeweza kununua gari kubwa kama Toyota Double Cabin Hilux 2.8. Wakati huo ilikuwa ni gari mayai nzuri ya kifahari. Marafiki zangu walijaa pale Ubungo, tukala nyama, tukachoma nyama, tukanywa vinywaji na nini, tukagonga cheers, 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 cheers. Kumbe hizi cheers usifikiriage cheers eti tuko pamoja. Wengine wakigonga hizi cheers haimaanishi tuko pamoja. Wengine akigonga anasema lione kwanza. Wengine mpaka anavunja na bilauri yenyewe. Alafu akwambia samahani, kumbe ilikuwa makusudi, lione kwanza. Bomoa mpaka na glasi yenyewe. Linajifanya tu kununua nunua gari nini hapa. Tulivyotoka pale kaanza kusikia minong'ono minong'ono ya watu wanaongea, marafiki zangu, kwamba eti kajifanya kutuitaita kigali gari. Kigali tu ndo ametuita. Je, akipata ndege itakuwaje? Si ndo ataita dunia nzima? Sasa jamani, kila kitu kina mwanzo. Kwa nini nisubiri nipate ndege ndo niwaite? Nikipata bajaji nawaita kwenye bajaji. Nikipata bodaboda nawaita kwenye bodaboda. Kwa nini ngoje mpaka nipate ndege? Nawaita kwa kile nilichopata. Mungu anipa gari, lazima niwaite kwenye gari. Unatakaje niwaite kwenye ndege? Wakasema maneno maneno pale, kigali chenyewe kile kile. Nikamwambia hicho kigali hicho. Hiyo Hilux unasema kigali hicho. Wivu, maumivu moyoni. Ingawa ni marafiki zangu, mimi nadhani tunafurahi pamoja, kumbe wenzangu wanaumia. Kwa nini yeye kapata, mimi sisi hatujapata? Sasa Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Baada ya muda si mrefu tena tu kwa urafiki tena, rafiki yangu mmoja akaniomba akabebee mitambo yake fulani, alikuwa na machimbo huko Morogoro huko, akabebee mitambo airudishe kwa sababu ilikuwa na nani nyuma nafasi. Nikampa. Kaenda sijui akaikorofisha nini huko, akaunguza cylinder gasket, akaunguza cylinder head, ikafa. Nikapigiwa simu kwamba gari iko polini huko, haiwezi kutembea, ni ya kuvuta. Kwa hiyo tukatafuta gari ya kuivuta mpaka Dar es Salaam. Akaivuta mwenyewe mpaka Dar es Salaam, akaniletea mpaka nyumbani, akaipaki hapo pop, akaondoka. Kaambia bwana, mimi uwezo wa kutengeneza sina, samahani, Bwana asifiwe. Anamalizia tu na Bwana asifiwe. Sasa ndugu yangu, Bwana asifiwe ndio inatengeneza gari. Akaniachia pale. Mimi nikakaa nayo, haitembei, haiwaki. Cylinder head ni ndio kwenye engine kuna lile engine limegawanyika mara mbili. Likipande la kwanza ndio hilo linaitwa cylinder head, liloshika engine.
Ambayo ni mtambo likubwa, yani huwezi kusema kwa kitu kwa shilingi 2-3. Imekufa. Mwaka 2005 kulipata dukani ilikuwa ni milioni 4. Sasa milioni 4 mwaka 2005. Naipatia wapi? Kwa hiyo ikabidi tu ipaki. Nikarudi kwenye miguu TZ11. TZ11. Nakutana na marafiki zangu. Vipi MITIMINGI? MITIMINGI ni wewe kutembea kwa miguu? MITIMINGI wewe mwenye Toyota Hilux double cabin ni wa kukanyaga hii Yaris kwa miguu? Nikamwambia hii Yaris mimi nimeikanyaga toka nilipozaliwa. Hii sio mara ya kwanza. Lakini sasa umeleta mtambo juzi, tumetoka kuubariki mtumishi, unatembeaje kwa mguu mtumishi? Maneno ya kejeli, maneno ya dharau, maneno ya kuumiza moyo. Na wakati huo nilikuwa natembea na begi langu fulani la kubebea kompyuta. Kwa hiyo naweka mkanda hapa na ning'iniza, natembea. Wengine wanaenda kuniambia tumekutana na MITIMINGI barabarani, kabebeshwa mbegi na kuambia anatembea upande upande kama nani iliyokata center bolt, yani bega linaning'inia chini, hakuna cha gari wala nini. Hao wanasema hayo ni marafiki. Sio kwamba wale, unajua ungekuwa unasema watu wanaonichukia maadui zangu isingenisumbua. Hai marafiki tuliochoma nyama pamoja. Leo unafurahia maumivu yangu badala ya wewe kuumia. Biblia inasema lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Wewe mimi nikifurahi kwa nini wewe unalia? Mimi nikilia kwa nini wewe unafurahi? Marafiki wabaya hurudisha nyuma mtu kimaendeleo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.